Walai, lifestyle yangu imepatia wasanii pressure. Watu wanafunguliwa boot. Wasanii wa kiume wanasema asante. Wanasema asante manze. Tabia mbaya.
Willy Paul ameamua kuanika wasanii wenzake akidai kwamba wamekosa usingizi kwa sababu ana mali nyingi sana. Mali zake zinawafanya hawawezi wakalala kwa sababu wanaona anafanikiwa sana. Kupitia official Instagram yake, Willy Paul ameshare hii video na haya ndiyo yalikuwa mazungumzo yake.
Ai. Walai, lifestyle yangu imepatia wasanii pressure. Watu wanafunguliwa boot. Wasanii wa kiume wanasema asante. Wanasema asante manze. Tabia mbaya.
Sasa hii ni moja ya video ambazo zimewafanya wengi sana kuzungumza kuhusiana na kile ambacho amekizungumza. Kwa sababu waliambatanisha na hii caption ambayo inasomeka, I have a very big secret. Nitoboe siri. Walai, before I launch my album lazima niseme how some of our Kenyan male artists make their money. Guy, it's so disgusting, all in the name of tunataka kuishi poa kama pozee. Watu wanafunguliwa buti huku nje. Mlamu akaja hapo akasema ala na kuweka emoji za kucheka. Plug TV akasema nibonge nisibonge, receipts tunazo hadi video zao, lini haituhusu. Okay. Sasa ndio hivyo na watu wamezungumza hayo. Jamani, kutokana na hii video ambayo Willy Paul ameishia, anasema kwamba wasanii wengi hapa nje wanatengeneza pesa kutokana na kufunguliwa mabuti. Mabuti tunafahamu ni nini kulingana na DJ Afro. Mnafahamu kufunguliwa mabuti, na kulingana na hiyo video ambayo umeitazama mnaelewa ni nini. Unadhani ni kweli? Na je, unadhani wasanii wengi wanaishi fake life? Jamani, niambieni hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini hakikisheni kwamba mna subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.